Baba, tunakushukuru, pokea sifa na utukufu kwa kuwepo pamoja nasi na watumishi wako. Asante kwa kibali hichi, na mkono wako endelea kuwa pamoja nasi kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu. Tumpe Yesu makofi. Naomba tuende hatua ya pili, utaniruhusu? Na hapo utanisikiliza sasa kwa makini. Wakati naweka msingi ninidokezea mambo mengi. Kumbuka nilijitambulisha asubuhi nikakwambia Mungu amenielekeza kila kitu, sio kitu tena nachotoa kwenye kichwa changu. Na wewe uliofika, hakika nataka nikuhakikishie historia yako inakwenda kubadilika. Mungu anatafutaga mtu atakayemsikia, haijalishi. Kwa hiyo waliokuja, Mungu akubariki sana. Kila mahali ambapo Mungu alinipa neema ya kunituma mahali, nilifanya kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, na mabadiliko makubwa yanatokea. Mabadiliko makubwa utaona yakitokea katika huduma yako. Lakini unisikilize kwa makini. Mama alikuwa ananiambia nataka niwatakase watumishi wangu ili wafae sana na dunia ijue ya kwamba mimi Mungu nipo pamoja na wao. Mungu anapokutakasa anajifunua kukuambia ufanye nini, ama anaanza kukuambia makosa yako ni nini na kwa nini ulikosea, na unapokubali ufanye nini, na unapokubali anataka ufanye nini. Sasa hatua ya pili nataka uangalie, kama unaandika, andika vipawa na karama. Jinsi ya kulea vipawa na karama ambavyo Mungu anavizalisha kwenye huduma yako ama kwenye kanisa unalolisimamia. Vipawa na karama na jinsi ya kuvilea hivyo vipawa na karama. Kumbuka jinsi gani wewe ulivyo wa thamani, kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi. Mungu amekuita kama una kanisa, unaanza kanisa hata kama ni watu wachache, lakini Mungu anakupa kama mtaji. Lakini cha ajabu anakuruhusu kuwabatiza wale watu kama unawabatiza ubatizo wa kibibilia, na anaruhusu uwaombee watu ujazo wa Roho Mtakatifu na kuwafundisha na mambo mengine juu ya kutembea pamoja na Mungu. Na unaona Mungu anawajaza watu na Roho Mtakatifu. Elewa, ni dhamana ya pekee sana. Sasa vipawa na karama vinapoanza kuzaliwa kwenye huduma yako, kwa watoto wako wa kiroho, kwa kanisa lako, kumbuka hiyo ni hatua Mungu anakuonyesha unatakiwa ufanye nini ili vikue. Na usipoelewa, ukomo wa huduma yako unaweza kaanzia hapo. Ukiwa una wivu na chuki kwa watoto ama kanisa linapoanza Mungu kuchipusha vipawa na karama, unakuwa katika hali ya hatari kwenye huduma yako. Ninaeleweka? Kabla sijaendelea, Nataka nikuonyeshe vitu ambavyo unapaswa kujiepusha navyo ili vile vipawa na karama vifanye kazi, na visipopata vizuizi, wito wako na huduma yako itakuwa ya tofauti sana. Lakini vikipata vipingamizi, utakuwa unampinga Mungu, na si tu kumpinga Mungu, unajipinga huduma yako mwenyewe. Mtu yeyote aliyeoa, baada ya muda utaona mtu huyo hawatakuwa wawili tena na mke wake, wanaanza kuwa na watoto. Unakuta baba anakuja kumwambia mama, mimi nitaka nibaki wawili, kwa nini unataka kwa nini unazaa, kwa nini unabeba mimba? Huyo mtu atakuwa akili yake sio sawa. Ukiwa una wivu na chuki, vipawa vinapoanza kukua na unataka peke yako wewe una sauti ndani ya kanisa, huo sio msingi wa kanisa la Kristo. Ukiwa mchungaji na Mungu amekuruhusu akakuletea mwanzo wa kanisa, liwe ni watu wengi kiasi, wengi wengi zaidi, na vipawa vinaanza kufanya kazi. Linalotofautisha kanisa la Kristo ni pale vipawa vinapoanza kufanya kazi, ndipo unamuona Yesu anaanza kutenda kazi kwenye huduma yako. Ni heshima ya huduma yako. Usipotambua hiyo, ni kifo cha huduma yako. Noti hayo mambo, hata kama ulikuwa ni mzuri kiasi gani. Sasa vina changamoto zake. Ngoja nisome hili neno kwa kuwa nimelitaja. Yakobo, naamini unanisikiliza vizuri. Nisikilize tu, mtumishi wa Mungu. Mungu ametuleta hapa kutujenga, kutukumbusha, kutuonya ili tufae. Tufae. Yakobo sura ya 3. Yakobo sura ya 3, tusome mstari ule wa 14 kama sikosei. Yakobo 3 mstari wa 14. Ndio maana mimi niko huru sana, saa nyingine nakwambia imeandikwa wapi, ni wapi, kwa sababu naongea na watumishi. Si ndio? Naongea na watumishi waliosoma Biblia wanaelewa. Angalia, nimeelezea juu ya kulea vipawa na karama, vitu ambao ni mwiko, vitu hivi visije ndani yako, ni hivi hapa. Yakobo 3 mstari wa 14 na wa 16. Nasema hivi: lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala mseme uongo juu ya kweli. Sasa ukiendelea 15 na 16 anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya uzuri baya. Sasa naongelea juu ya umepewa kama mzazi wa kiroho, mlezi wa kiroho, baba wa kiroho, na Mungu amekuamini nikakudokezea, unaletewa watu kama mtaji. Mungu kuonyesha huduma yako ninaitambua, anakuletea washirika. Haijalishi wako 5, 10, 20, 50, 100, 500, 1000, maelfu. Tunaenda sawa? Na kabla hawajafika 500, hawajafika 200, hawajafika 100, hawajafika 50, nataka nikupe siri. Hawa ambao unatamani kanisa lingine uwe kama wao, anza na hao waliopewa. Unawabatiza ubatizo wa kibiblia. Kila mtu anajua ubatizo wa kibiblia. Tunaenda sawa? Basi sema ubatizo aliobatizwa Yesu Kristo. Si ni sawa? Hapo kuna ugomvi.
Amina. Namba 2, unapewa kibali kwa hao watoto wako kuwawekea mikono ama kuwafundisha, mioyo yao ikawa tayari, ukamwita Mungu wakajazwa na Roho Mtakatifu. Si ni sawa? Nikuulize swali. Nani anawajaza watu na Roho Mtakatifu? Ni Yesu. Alafu anakutumia wewe, unamuita na kweli watu wanajazwa na nini? Mpaka hapo umeelewa dhamana, Mungu anakubaliana na wewe au la? Si unakubaliana kwamba umemuita Mungu watu wamejazwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Maana anayejaza watu Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Ukishaanza kuona watu wanajazwa na Roho Mtakatifu, kumbuka Roho Mtakatifu anaanza kuja kulelea kanisa kwa kusababisha kuleta vipawa na karama. Baada ya muda mchache utaanza vipawa vile vinaanza kufanya kazi. Utaanza kuona wakati mnaomba sana kipawa cha unabii kinaanza, asema Bwana, hata kama wewe hutaki. Tunaenda sawa? Ukikaa sawa, usipoangalia utaona mtu anasema niliona maono. Pale ndipo wachungaji wengi, japokuwa si wote, wanaanza kupata mashambulizi ya kuzimu kana kwamba wao wanakwenda kuzidiwa, kanisa linaenda kuharibika. Na usipoelewa pale, unaweza ukapishana na Mungu pale, ama ukatembea na Mungu ukaendelea mbele kufika kwenye maono yako. Na Mungu anakuangalia anakuambia, nimekupa dhamana wewe kulea kanisa. Ndio maana unakuja kukuta watu wengine hata kama maono yake yalikuwa ni kidogo, maono yake ya kwenye mkoa tu na sio taifa, atakuja kujulikana mpaka na taifa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu unampendeza Mungu. Mungu anasema kwa kuwa umenipendeza hivi kama Suleiman, na hivi vingine nakupa. Mungu kinachohangaika ni namna gani wewe unavyojitiuni kwake, unavyojiweka kwake kwa kukubali. Sasa cha kwanza, kwa kuwa wewe ni mdhamini ama kiongozi unayelea vile vipawa, Mungu anakuangalia ule. Najua Yesu anavilea, lakini yuko ndani yako. Tunaelewana? Roho Mtakatifu yuko ndani yako, sawa eh? Lakini anayesimama mbele ya watu ni kama mimi nilivyosimama hapa. Tunaenda sawa? Mungu anakutaka wewe unapomwakilisha, anakuona wewe ndio unaolea, lakini kwa msaada wake. Sasa kitu cha kuangalia, vipawa vinavyokuwa vinapoanza, linda sana moyo wako, usiwe na wivu. Usiwe na wivu, hasa wivu wenye uchungu. Angalia vitu vya rohoni. Anasema lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, sio hapa, ni kitu kilichojifunika huku. Shetani anataka hii kitu kije kukaa wapi? Huku moyoni. Alafu sema msijisifu wala mseme uongo juu ya kweli. Hata kama unatumia hekima nzuri kama mstari wa 15, angalia hiyo hekima inatoka wapi. Nasema hivi, hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu. Unaweza kuongoza watu, ndio wandugu, unajua iko hivi na hivi, lakini kitu hii hatutaki kusikia sana. Hii unabii, embu tafadhali acha, na mimi nakuonya kama mtumishi wa Mungu, pa pa pa. Lakini maneno hayo hujapewa na nani? Kumbe wewe una uchungu ndani, hutaki hivyo vitu, na Mungu ndio amevileta. Acha kumwongelea kwanza shetani. Mimi nataka nikuonyeshe njia, ukae na Mungu, alafu njia ya shetani isipate nafasi. Tunaenda sawa? Anangaa sema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na ya tabia ya kibinadamu na ya shetani. Kuna Mungu hapo? Ukishakuwa na uchungu moyoni na wivu moyoni, Mungu hayupo. Inabaki kanisa lako, alafu unasingizia dhehebu lako. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Hii ni tahadhari. Wachungaji, msiwe na wivu Mungu anapokwenda kuanza kukukarabati wewe kwa ajili ya huduma. Na nitakuonyesha mbele. Na unavilea kwa namna gani? Ndio, naamua kabisa sitaki wivu, sitaki uchungu, sitaki, nataka Mungu na kanisa lake. Unavilea kwa namna gani? Ni kwa upendo. Vipawa vinakuwa kwa upendo. Watu wote waliopitia utoto na wote ambao Wana taaluma ya ualimu, wanaowafundisha watoto wao kiroho, wanawaambia hii ni rahisi, utaweza. Na kweli wanatiwa moyo, wanaweza. Hawaambii hii ni ngumu, hutaweza. Wanamuona mwalimu anapofundisha ametanguliza moyo wa upendo, wa kujali. Na mwanafunzi saa hiyo anaona ni kitu kigumu, mshirika anaona ni ngumu, labda nakosea, labda hapa nitatukana. Ndio maana naambia unapojazwa Roho Mtakatifu hutatukana. Na akili yako haina matunda, lakini Roho ananena, anachukua yaliyo ndani ya moyo wako na kumpelekea Mungu. Wewe ndio unamfundisha elimu hiyo, unamtia moyo, anaamini na Mungu anaona uko sahihi sawa sawa na neno langu niliyokupa. Si ni sawa? Wale watoto wanapokuwa na kukuamini, wanaanza kusimama sasa kumwamini Mungu ndani yako kama mtumishi wa Mungu. Unaona inavyoanza kubadilika, eh? Mwanzo watu hawamwamini Mungu, wanakuangalia wewe, hawamuoni Mungu. Lakini mambo ambayo unawafanyia wanamuona Mungu ndani yao. Wanapoanza kuweza, ile hali ya kuweza, ndipo wanaanza kumwogopa Mungu anayejifunua ndani yako, na wanakuheshimu wewe kama mtumishi wa Mungu. Tunaenda sawa? Na wakati wote ukiwatazamisha watu wa namna hii, wanamwamini Mungu na kukuheshimu wewe kama chombo chake. Kutoka hapo unaanza kuweka msingi wa Mungu ndani ya mioyo ya watu. Sasa vipawa hivyo unaanza kuvilea kwa upendo. Na vipawa hivyo unapovilea kwa upendo, kitu kinachotakiwa ndani yako mchungaji ama mlezi ama kiongozi wa kiroho ni kitu gani? Ni kumwomba Mungu kama Suleiman. Suleiman aliomba hekima. Wewe ninajua hekima unayo, omba ufahamu wa rohoni. Nakumbuka hii niligusia asubuhi. Omba ufahamu wa nini? Wa rohoni. Hebu sema ufahamu wa rohoni. Ngoja nikuonyeshe ufahamu wa rohoni na jinsi unavyoweza kuleta utawala wa kutawala kanisa. Na nitakuonyesha baadhi ya watumishi ambao walipewaga ufahamu wakaongoza kundi kuliko wengine. Sema ufahamu wa rohoni. Sema tena. Sema tena ndugu yangu. Kitabu cha Methali. Methali sura ya 8 mstari wa 14. Alafu utaruka utasoma na wa 16 kwa wale wanaoandika. 14 alafu naruka nasoma 16. Anasema hivi, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Mungu anageuka kuwa ufahamu ndani yako. Kwa nini? Kwa ajili ya kuongoza kanisa. Wapi? Angalia mstari wa 16. Kwa msaada wangu wakuu hutawala. Na wewe unakuwa mkuu wa kanisa, si ndio? Kwa msaada wa ufahamu unatawala kanisa. Anasema kwa msaada wangu kuu utawala na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia. Ndio maana hata watawala wote Mungu anawapaga ufahamu. Tunaenda sawa? Haleluya. Kwa hiyo kitu cha msingi unaanza kumwomba Mungu ufahamu. Na yeye kwa sababu anajua ni kiongozi wa kanisa aliyekupaka mafuta, akikupa ufahamu, kazi ya Mungu ni rahisi sana kuiongoza. Lakini elewa, usije ukawahiwa na wivu. Nimeeleweka ndugu zangu? Unajua ukikaa kwenye hali ya ubinadamu, sio saa zote ukiwa kwenye huduma. Ukiwa kwenye huduma, Mungu anakufunika na utukufu wake. Ukitoka unakuwa mwanadamu. Si ni sawa eh? Mwangalie Elia alipokuwa kwenye utukufu wa Mungu, aliwaua manabii 850, manabii wa Ashera, manabii wa Baali. Si tunaenda sawa? Lakini alipotoka kwenye utukufu wa Mungu, akatumiwa ujumbe na Yezebeli, agent wa kuzimu.
Aliyekuwa anaua manabii akakimbia. Hakurudi kukaa kwa Mungu tena kumsikiliza Mungu, akasikiliza kibinadamu. Habari hiyo ikamletea shida. Akasahau Mungu alimtumia yeye kuua manabii 850. Lakini akasikiliza mtu mmoja ambaye ametuma ujumbe kwa nguvu za kuzimu. Unajuaje Sumbe? Ukisoma hapo Biblia inasema hivi, Yezebeli alipopewa taarifa na Ahabu mume wake ambaye pia ni mfalme, akaambia yale Eliya aliyesema, aliwaua na mabii zako wote, manabii wote wameuawa na mvua imeanza kunyesha. Akasema, akatuma ujumbe, akasema miungu na wanisaidie jambo hili. Kesho panapo saa hii nitakufanya kama wale walioondoa roho zao. Anaomba kwa nguvu za nani? Za kuzimu. Ni sawa au mimi nakosea? Anasema miungu na wanisaidie. Sasa namna kulea kanisa vipawa na karama na vipaji na huduma ambazo zinaweza kuzaliwa baadaye vinahitaji kitu cha kwanza, Mungu akusafishe. Mwambie Mungu, ondoa milango yoyote ambayo inaweza nikainuka kwa wivu, inaweza kainuka kwa uchungu, kainuka kwa hasira, kwa sababu nitakapoona vipawa vyako vinafanya kazi na mimi sijavielewa vizuri, ninaweza kujikuta unatoa tamko ama unatumia Biblia wakati Mungu hajakuruhusu maneno hayo kwenye Biblia. Na unajua ukitumia Biblia bila Mungu kukuongoza yale maneno kwenye Biblia, unaua kile ambacho kiko ndani ya wale watoto wako. Ni sawa sawa? Biblia inasema maneno yanafanyaje? Anasema maandiko, si ndio? Maandiko hufanya nini watumishi? Anamaanisha nini? Inaua nini? Maandiko yanaua nini? Tufikiri pamoja na wewe. Maandiko yanaua nini? Na yanauaje? Anasema maandiko yanaua, lakini roho simple tu. Maana yake ukiwa na ujumbe wa Mungu aliyekupa kwenye neno la Biblia, inakuwa sio maandiko, inakuwa neno la Mungu lililo hai, maana lina pumzi ya Mungu. Na Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sometime ulikuwa hujasikia, lakini kuna wakati umesikia. Wakati unaomba ujumbe juu ya kanisa, unaomba juu ya watoto wako, neno linakujilia. Maanake Mungu anakusemesha, anakupa mwelekeo iweje. Lakini ukitumia tu maandiko ambayo tumejifunza kwenye vyuo vya Biblia, tukapata degree, tukapata cheti, tukapata diploma, unaweza ukaua huduma, ukaua vipawa. Maana haviendi kwa uzoefu wa vyuo tuliojifunza, vinaenda kwa uzoefu wa chuo cha kibiblia cha mbinguni ulichofundishwa na Roho Mtakatifu. Ninaeleweka? Kwa cha kwanza, upendo. Baada ya kumwambia Mungu niondolee wivu, niondolee uchungu. Ndio maana kwenye kitabu cha, tukiongezea hilo, kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 inasema hivi, Waefeso 4 mstari wa 31 anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na matukano na kila namna ya ubaya viondoke kwenu. Viondoke kwenu. Kwetu wapi? Kwenye mioyo yetu. Usipojicheki na Mungu akakucheki akakuthibitisha, utakuja kuwa vipawa. Kuna vitu ambavyo mchungaji wewe hutaki kuvisikia, Mungu atataka visikike. Ndipo watumishi wanapokuja kukosana. Mwenye kanisa anasema mimi nataka unabii, wewe unasema mimi sitaki unabii. Kanisa linakuwa la nani? Atakuachia kanisa. Na baada ya muda atafanya mlango, atatoa kondoo mmoja baada ya mwingine. Kondoo wangu wataisikia sauti yangu. Na wewe utawaita waasi, utawaita wabaya, wataita hao wameasi, lakini utaona wanastawi, wewe unaharibika. Kwa nini? Mungu anakuambia, si ulitaka nisiongoze kanisa langu? Nimekuachia, naondoka. Kondoo wangu wataisikia sauti yangu. Maanake wenye vipawa, wenye Roho Mtakatifu atawasikizisha sauti. Baada ya muda wanakuondokea moja baada, hata kama ni shemeji yako, hata kama ni mdogo wako, Wataondoka moja baada ya mwingine, wanaenda kwa mchungaji ambaye ni adui yako. Huko huko unasema hakuna, na wapa miaka 2. Wanaambia sio miaka 2, tusema 10, hata kama ni 10. Baadaye unaona na wao wanakuwa wachungaji, unakutana nao street, unaanza kuwakataa. Sema amina kama unanielewa. Ukiona namna hii wewe unaanguka na BP, wanakuambia baba lala salama, tutakuzika, kazi ya Mungu itaendelea. Mmenielewa kinasema? Hapo ndipo ambapo watu wanaonaga moto, kwa sababu msingi wao hawakujua. Ulipoitwa wewe ulifikiri wewe na mke wako ndio kanisa lako. Lijaribu kulikataa liwe la Yesu, alafu Yesu akae huku aliongoze. Utapata raha hujawahi kuona, utapata amani hujawahi kuona. Ninaeleweka ndugu zangu? Ninaeleweka? Vinginevyo ikiwa ni kanisa lako, kusema la kanisa langu haimaanishi kwamba umelihodhi. Ukijiwekea kuwa la kwako, kwa hiyo kila kitu lazima watu watii wewe, sio Mungu, basi una kitu kingine, utapishana na Mungu. Takuonyesha hapo mbele. Lakini mapema kanisa na watu 5, una watu 10, na unaona unavyokuwa na upendo. Kwa nini kanisa likikua vipawa vinaongezeka, wivu naanza? Shetani aliyemwangusha Adamu, wewe unafikiria angekujaje? Yeye ni roho. Anataka aje kwenye roho yako, na Mungu naye anataka aje atawale roho yako. Sasa kitu cha kuangalia mwiko cha kwanza, narudia kwa mara ya mwisho, ni Yakobo 3:14 na 16 na Waefeso 4 mstari wa 31. Hiyo ndio miko ya mtumishi uliopewa dhamana kulea kundi. Ukitaka uwe baba wa kiroho, uende juu zaidi ya kile ambacho Mungu alitaka kwako, aje akuzidishie. Shika hivyo vitu. Ukiona mtoto wako saa hiyo umemwombea ameanza kubarikiwa, usimwekee masharti. Mimi ndio nimekuombea juzi juzi, mnakaa kaa hivi muangalie nyumba yangu. Mimi ndio inakuwa kama fimbo. Wewe acha matata wewe bwana. Sio wewe, lakini wale ambao walijua hawajaja. Fikiri watakuja kesho. Najua watoto wanauma wamewapenda, wamewazaa kiroho, si ndiye? Lakini usiwahodhi kama mali yako. Ninaeleweka ndugu zangu? Na wao utakuja kuona jinsi watakavyotumiwa na Mungu. Lakini wewe ukitangulia kujihodhi kama wakwako, hata wakwako wenyewe ulikuwa unawaongoza, naenda shule wanarudi, naenda hiyo unawapeleka wanarudi, baadaye wanakuwa wakubwa wanaenda wenyewe wanarudi, baadaye wanaondoka nyumbani wanaenda chuo wanarudi, wanamaliza sekondari wanaenda wanarudi, baadaye wanaenda chuo wanarudi, wanapata kazi, wanajitegemea. Huwezi kumwambia nimewasomesha mnaenda kukaa mbali, njooni hapa, si unakuwa ngumu? Vivyo hivyo wanapokuwa kiroho kuna utaratibu. Sema kuna utaratibu, ili Mungu akuongezee neema na kanisa lipanuke. Maana halipanuki kwa sababu wewe unahubiri Bwana, linapanuka kwa sababu Mungu amekuridhia. Na Mungu akitaka kupanua kanisa anaachilia vipawa na karama ndani ya kanisa, vitendea kazi. Hello? Nimekuambia upate nini? Muombe Mungu akupe nini? Ufahamu wa rohoni. Fahamu wa rohoni. Nitakwambia na kazi yake. Ufahamu wa rohoni. Unakuwa unaelewa, ni nguvu ya Mungu ya kuelewa. Ni nguvu ya Mungu ya kuelewa kabla jambo halijatokea. Ndio maana anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Hajasema mimi ni hekima, nina nguvu. Anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Halo, kuna mtu ananielewa? Na ndio njia ya kumjua Mungu kwa upana anachofanya ndani ya kanisa. Sema ni njia ya Mungu ya kujua kwa upana anachofanya ndani ya kanisa. Anatumia ufahamu, anauleta kwenye moyo wako, sio kwenye akili yako darasani, kwenye moyo.
Ndio maana anasema kabla alijatokea na wapasheni habari. Anakupashaje? Unafikiri saa yote mpaka uombe ndio atokee? Kuna madaraja. Kuna madaraja. Naweza kutembea au nikasimama hapa, Mungu anabadilisha ujumbe, ananiambia. Naweza kutembea nikafika mahali, na aliniruhusu kabisa kufika mahali, ananiambia stop, nenda hivi. Kabla alijatokea na wapasheni habari, maana yake ametawala. Kumbuka asubuhi nilivyosema. Ninaeleweka? Kitabu cha Methali sura ya 9 mstari wa 10. Angalia hapo, kwa sababu nimetamka hilo. Litakusaidia mchungaji jambo hili. Methali ngapi? Methali 9 mstari wa 10. Unamjua Mungu kwa namna gani Bwana? Wewe mchungaji, unamjuaje Mungu Bwana? Hii ni hatua nyingine ya kwenda kiwango kingine Bwana. Sema amina. Sema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Biblia yako nayo imeandikwa hivyo. Kumjua sio kutokumjua. Kueni katika neema katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kueni katika neema na katika kumjua. Anasema hivyo Petro. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unamjuaje Mungu? Na wewe unajua kabisa wewe ni shahidi, pastor, askofu. Mungu huwezi kumjua kama hajajifunua kwako. Full stop. Utamjua Mungu kama hajajifunua kwako? Utakuwa na gesi tu. Lakini hapa anasema hivi, kumcha Bwana, kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu, anasema ndio mwanzo wa hekima. Alafu anasema na kumjua mtakatifu. Mtakatifu ni nani? Si ni Mungu? Kumjua mtakatifu inahitaji nini? Ufahamu. Kwa ndio maana nikakwambia namna kulea vipawa na karama na huduma zinazozaliwa ndani ya kanisa, inatakiwa wewe kitu cha kwanza ni kumwambia Mungu akupe ufahamu. Ufahamu upi? Wakolosai 1 mstari wa 9 inasema ufahamu wa rohoni. Si ndio wachungaji? Sitasoma kila maandiko, nataka kufika mahali. Lakini Wakolosai 1 mstari wa 9, Paulo anaomba juu ya neema ya makanisa hayo. Anasema mjazo na hekima na ufahamu wa rohoni. Mungu ni roho, anakupa ufahamu, unakuwa tofauti na watu wengine. Danieli 1 mstari wa 17. Umesikia kitu nimesema? Unakuwa tofauti na watu wengine. Na mimi nakwambia unakuwa tofauti wewe kwa kuwa ni kiongozi wa kanisa, lazima upewe kitu tofauti. Usipokuwa tofauti hautaweza kuhendo, hutaweza kuliongoza kanisa. Utakuwa kama watu wengine tu. Na ndio maana watu wengine wakikosa hivi vitu, ndio maana unakuta kila mtu anaweza kawa kiongozi kanisani. Unaogopa watu kwa sababu huna vitu mbadala vya kuongoza wale watu. Ili sasa ujifiche, unataka umpendeze huyu, mpendeze huyu, mpendeze huyu, ili uonekane huko katikati yao kundi moja. Nani amekwambia kitu cha namna hiyo? Leo utapewa vitu vya tofauti ili uwe kiongozi unayefaa kwa kanisa. Nacho kinaitwa ufahamu. Kitabu cha Danieli. Ukichoka niambie. Ukichoka mimi nitakuacha naondoka. Utakuwa umeelewa, si ndio? Danieli, watumishi wa Mungu. Jana mimi nitafute hapa. Danieli 1 mstari wa 17. Tumefika. Sema amina watumishi. Na huko juu watumishi, nipungia mkono wako huko. Amen. Asante sana. Anasema hivi, basi kwa habari ya hao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Angalia, hao walipewa wote wanne, lakini angalia huyu mmoja, Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Danieli naye, unaona huyu anatengwa eh? Kati ya wanne walipewa hekima, elimu na ujuzi. Danieli naye akaongezewa kitu kingine, alikuwa na ufahamu. Ufahamu upi? Katika maono, katika ndoto. Tena nasema katika maono yote, sio kidogo, maono yote na ndoto. Kwa hiyo wewe unakuwa Danieli katikati ya kundi, maana Mungu amekutenga, lazima upewe vitu vya tofauti. Kwa hiyo namna kulea vipawa. Kwa nini watumishi wengi wanakuwa na wivu, wanaviua, wanaona wanakwenda kupitwa? Sio wewe, lakini unasema hapa na tena ukaona wanatumiwa vizuri kanisani kila kitu, alafu kakuta wanakaa vikundi viwili hapo, nakuta siku nyingine wako mjini wamekaa hapa, sema roho inafanya wa, shetani anakuambia hapa inapangwa mambo. Unaona na wewe sura yako inageuka. Kuna halo, hebu njoo, unambagua mmoja. Ndio. Bwana asifiwe pastor, Bwana asifiwe mtumishi wangu. Amen. Jana niliona mlikuwa mnafanya nini? Unajua sijaona. Hata Mungu anajua kuniongoza. Kumbe wewe ulipita tu, ulikuwa na mitaa yako, unaanza kusema Mungu alikuwa anakuongoza. Ndani yako una uchungu. Unataka kujua aliongea nini. Mimi nataka nikuwajulishe, usihangaike na mwanadamu. Hangaika Mungu akupe ufahamu wa rohoni. Akikupa ufahamu wa rohoni, tumesoma pale, inaeleza unakuwa mtawala. Mimi nakwambia hivi, unalala, Mungu anaweza hata kama umepumzika, Mungu anakuletea kanisa. Anakuambia angalia 1, 2, 3, mwekee mikono. Yaani unakuwa mtu, yani sijui niseme nini. Ningekuwa kiko hapa ningekupiga na mkono kidogo. Maana nasikia upako wa namna yake. Nasikia kitu fulani kinatembea ndani yangu. Wewe hujaona? Unatembea tu. Sio unatembea. Mungu anakujulisha, anakuambia mnamwona fulani na fulani, inakuja automatic ndani yako. Alafu ngambia huyo kuna kitu nimeweka ndani yake. Kuna roho ya maongozi ndani yake. Unaona, unakwenda tu unamgusa, unamwambia unajua Mungu kuna kitu Mungu anafanya. Ukimgusa nguvu ya Mungu zinalipuka. Alafu yeye anakuwa amepata habari zaidi ya mwezi. Anabaki wanashangaa amejuaje? Una Mungu anayejifunua kwa ufahamu wa rohoni. Watu wengine ambao hawajafundishwa hiyo wanasema hebu chunguzeni hii roho. Wanaanza kusoma maandiko. Hupewi na Mungu maandiko, wewe unayasoma mwenyewe. Unaichunguzaje hiyo roho? Kuichunguza roho watumishi, unaichunguza kwenye ulimwengu wa roho. Ukimuuliza Mungu ambaye anajua vitu vyote kwamba mtumishi Sumbe, mtumishi Elisha, mtumishi Jafeti ni mtumishi wako Baba. Lengo langu, wanadamu wanaongea maneno mengi, kinywa changu kisije kikanajisiwa. Si kwa sababu nina wivu. Sitaki kuja kushiriki kitu ambacho kitanajisi huduma yangu. Na Mungu akiona kweli umemaanisha, ndipo anakuambia. Anaweza kukuambia kwa sauti, anaweza kukuambia kwa neno lake, anaweza kukuambia kwa maono, akakukutanisha naye. Kama ni mchawi, atakuambia anavyotembea uchi. Kulea vipawa. Ukiwa na ufahamu wa rohoni, hata kama linaenda kutokea jambo, Mungu anakuambia. Liwe ni baya atakuambia, liwe ni jema atakuambia. Kwa nini? Una ufahamu wa rohoni. Angalia hapa anasema hivi, kumcha Bwana, si tumesoma hapa Methali 9:10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mungu ambaye ni mtakatifu ni ufahamu, sio maandiko. Watu wengi wamesoma maandiko wakakosea, wakafundisha wrong. Lakini Mungu akijifunua utasema sahihi. Mwaka mmoja nilienda kuvunja laana Meru, nilipingwa Karibu nije kupigwa na makofi. Unajua kupingwa? Wewe unakataka kupingwa. Sili asubuhi nikamwambia mimi napendaga majaribu ya kija na kwenda huko juu. Hii dunia Mungu asipokufundisha, hata utoaji asipokufundisha Mungu mwenyewe na kukukamata na kuambia fanya hiki kwa ajili hiki kwa ajili hii, huwezi kupanda chati. Utakuwa kama watu wengine tu. Ni wachungaji lakini ni wachoyo, sio wewe lakini. Sio kana nivyo. Ni wachoyo. Hata fungu la 10 hatoi, lakini anataka kanisa litoe fungu la 10. Itakuja. Haiji. Utaishi kama watu wengine tu. Kutofautishwa hakuna. Ukisoma Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza. Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza. Jamani, kuna kitu naelewa? Nashukuru sana. Haya mambo alikuwa Mungu ananiambia nisisitize sana juu ya watumishi wake. Kama wamefika useme amin. Inasema hivi, katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno hili, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Unaona hapo ameeleza mara mbili juu ya kitu kinaitwa ufahamu wa rohoni. Asema alifunuliwa neno. Mungu anapofunua maana yake ilikuwa fumbo. Watu hawajui ni kitu gani. Hiki ni kitu gani Mungu? Kitu gani kinaenda kutokea hawajui. Lakini Danieli ambaye aliitwaga Belshaza alifunuliwa neno. Sasa alifunuliwa na akalielewaje? Angalia. Na neno lile lilikuwa kweli, maana vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile. Alafu kama vile haitosha, akaelewa na maono hayo. Sasa nikuulize swali, we maono mangapi unaona na huelewi maana yake? Si ni kweli watumishi? Maana yake kuna kitu hakijatimia. Maono, kwa nini uone maono na usielewe? Kwa nini Mungu alete maono na usielewe? Hata kama ni ya shetani. Kwa nini usielewe? Utamshindaje shetani? Jamani, nakosea? Ni kwa sababu watu wengi hawana ufahamu wa rohoni. Mungu anawekaga sehemu ya uungu wake, ya ufahamu, ya uelewa wake ndani. Sema vizuri Sumbe, iko hivi. Yesu kwenye Agano Jipya anawachukua wanafunzi wake wachache ambao baadaye wanaitwa kuwa ni nguzo. Ni sawa eh? Anapanda nao mlimani. Alafu akawachukua wakaomba hapa. Alafu yeye akajitenga nao akawaacha hapa, akaja hapa. Ndipo utakumbuka na Musa alifanyaje kwa wana Israeli na akina Haruni na watumishi wake. Ukielewa zile ngazi ndio utajua unatakiwa uwe na kitu gani cha ziada ndani yako kuongoza kanisa. Umeelewa kitu nasema? Hakuna mtu amekuja kupoteza nafasi hapa au muda. Yesu anawachukua baadhi ya wanafunzi, sio wote. Anapanda nao mlima, Yohana, Petro na mwingine. Alipofika nao hapa, anawaacha hapa. Yeye anaenda umbali wa kutupa jiwe. Lina maana yake ili jambo. Wao wanataka kufanana na kila mmoja. Wewe umechukuliwa hatua gani? Na hatua yako inaenda kanisa ulilokabidhiwa, roho zile umeelewa thamani aliyozikabidhi kwako. Unaelewa Mungu anapopanda karama na vipawa ndani yao akusaidie nini ili maono yako yafike wapi. Kama hujaelewa hiyo, huwezi kutofautishwa hapo. Vinginevyo utaharibu watu. Vinginevyo utajisifu tu. Ukienda mahali wewe ni kujisifu magari yako, mali yako, elimu yako, watu wako walivyo wengi, ulivyo na maafisa, ulivyo na watu wakubwa, basi huna ufahamu wa rohoni. Alipo Waacha hapa, yeye akaenda umbali wa kutupa jiwe, si ni sawa? Akawaambia ombeni, wakawa wanaomba. Acha saa ile ya vita, aliyewaacha baadaye anawarudia. Hiyo ina kitu ingine, hiyo ni kitu ingine ambao wao walishindwa mpaka wanakuja kumkana Yesu. Lakini Yesu kwa sababu alienda umbali mwingine hakumkana Mungu, alipewa msaada na Mungu. Malaika wakaja kumhudumia. Wewe unapewa msaada na nani saa ya mapito yako? Na usipopata ule msaada kanisa linaharibika. Alafu ghafla utamlaumu shetani, utalaumu wale ambao wasema nani ameanzisha fujo kanisani? Ni fulani tu kwa sababu ametoka kanisani. Kwisha. Shetani anasema basi hutatoka milele. Lakini achana na hiyo, acha nikuonyeshe. Alipowaacha hapa, Yesu amejitenga upande wa kutupa jiwe. Angalia anaomba. Hawa naye wanaomba. Wote wanaomba. Lakini Yesu mbingu zikafunguka. Akamwona Elia, akamwona na Musa. Watu ambao ni maagano ya kale, hata hawana picha zao. Lakini mtu mmoja hapa aliyekuwa connected na mbingu hapa anaitwa Petro. Kuvua macho yake hivi akamwona Bwana, vazi lake limebadilika. Anamuona na Elia, anamuona na Musa. Alafu anawataja. Aliwajulia wapi? Aliwajulia wapi? Ufahamu wa rohoni. Hujawa na ufahamu wa rohoni, my friend, utaona utahubiri injili ile ile na mwenzako anahubiri injili ile ile, ya kwako inakuwa down, ya mwenzako inakuwa haya. Alafu ghafla una tafsiri tofauti. Ninakuombea kwa neema ya Mungu aliyetuweka tuko hai, Mungu akujaze Roho Mtakatifu na ufahamu wa rohoni. Hivi vitu sio vya dini fulani, watumishi wa Mungu. Hivi vitu vinatoka kwa Mungu aliyetuita. Ni kama wafalme walipita wengi, lakini tutakuja kumuona Suleiman anaomba kitu ambacho Mungu anashangaa. Anasema hujaomba kisasi, hujaomba mali. Ina maana wengi wanaombaka kisasi, wanaomba mali, wanaomba utajiri, wanaomba watu wengi, lakini anasema naomba hekima. Ikaja kitu tofauti, ikawashangaza wafalme wengine wote. Ninaeleweka? Ufahamu wa rohoni ni Mungu ndani ya roho ya mtu, lakini anayejifunua sio, ngoja niseme, sio kwamba shetani haji. Shetani atakufuata kuliko mtu yoyote, lakini utamuelewa kuliko mtu yoyote na utamshinda kuliko alivyoshinda mtu yoyote. Biblia inasema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Majenti watakufuata mpaka kanisani, lakini ukisimama namna hii unakuwa na uelewa kila kitu juu ya ibada ile. Kwani wachungaji wengi wanawekea watu mikono, magonjwa yanarudi kwao? Ni mitego ya maajenti, alafu wao hawana ufahamu wa rohoni, wanauawa wakiwa madhabahuni pao, na ni kitu kinamuumiza Mungu sana. Wanakuja kuuawa kwenye madhabahu zao na maajenti wa shetani. Wengine wanakuja kama wagonjwa kabisa na wamemvika ugonjwa, lakini kuzimu. Halafu huna ufahamu wa rohoni, wewe unawaonea tu huruma, njoni, unawekea mikono, ugonjwa unapigwa. Baada ya muda, pasta ni dawa hospitali, dawa hospitali, mpaka marehemu. Naomba usisikitike, lakini hautakamatika tena, hautakamatika. Nataka nikwambie, hautakamatika. Yuko Mungu aliyekuokoa. Hapa sihubiri dini, na mhubiri Kristo aliyefufuka, aliyekuita. Kama wengine walikudharau, nataka nikwambie Mungu yuko anayebadilisha hatima yako. Nilikwenda Ujerumani wakati ambao Mungu anaenda kunifanya kuwa kiongozi wa kimataifa.
Wewe unapimwa kwenye mkoa tu, ujulikane kwenye mkoa, inakushinda. Nimeongea neno gumu. Wanafikiri ni rahisi tu. Ndio maana watu wengi wanatafuta kuzimu ili wainue. Lakini Mungu anaona kama anachelewa. Hachelewi, gharama yake ni watu kutokuamua na kumwambia Mungu nifundishe. Wewe ni Mungu nifundishaye nipate faida, uniongozaye katika njia ipasayo. Na njia ya Mungu rafiki ni nyembamba, imesonga. Wanaopita huko ni umesikia? Kwani useme wachache? Kwani tusiwe wengi? Ukifaulu njia hiyo, hata ndugu zako hawakutaki. Maana yake katika mwili wa Kristo. Bwana kutafsiri vibaya. Itapita miaka mingi mpaka Mungu aanze kumtokea moja moja ndio iwe salama yako. Maana ni njia mbamba. Watu wanatakaga njia pana iendayo potovuni, ina wengi. Ndio maana hata kuisema kweli watu wanataelewekaje? Hawataki njia nyembamba. Na kwenda Ujerumani, mara ya kwanza nilienda, mtu aliponywa na corona. Tabibu walikuwa wanangojea masaa matatu au ameshakufa waingie wachukue mwili. Lakini alikuwa ni pastor. Halafu anasikia sauti namwambia fungua kwenye YouTube. Ile kufungua hivi akaambia tafuta Sumbe. Fanya hivi, akakuta na agano, nimefundisha agano la mauti. Ile anaona kama inachelewa maana anazidiwa. Anasukuma hivi akaenda kwenye maombi wakati naombea agano la mauti, sehemu ya kuombea. Wakati naomba anasema ufahamu wake ukapotea. Aliona nguvu ikaja, ufahamu ukapotea, akajikuta ameanguka chini. Puh. Alafu sauti namwambia nimekuponya. Madaktari wanangojea na watoto wake na mume wake, wanangojea masaa hayo atoke, yani waingie wakachukue mwili, maana wamemwambia masaa matatu atakuwa tayari amekauka na naingia. Na hawaruhusi watoto, haruhusi mume wake, ni madaktari tu waliovaa. Si ulijua nao walivyokuwa wanavaa. Kabla wanajiandaa, wanaona mtu anatoka na uzima wa Yesu. Kwa hiyo mara ya kwanza nipata njia ya kwenda Ulaya, Amerika, pale Ujerumani kwa sababu hiyo. Yule mtumishi alikuwa analia na kulia. Anasema nikipata neema hata ya kuongea na Sumbe naomba tu. Na mimi watu hawaongei na mimi, wanaongea na namba ya simu ya kanisa. Na watumishi hao nawaamini kwa sababu Mungu anasema huyu ashike simu, nimeachia hekima yangu, nimeachia ufahamu, hata tukana watu. Au wanawachagua kwa sababu wa kabila lako? Unawachagua wazee wako kwa sababu vipi? Hapo ni ngumu kidogo. Kwa sababu anakupendeza, kwa sababu ni mwepesi kuelewa. Vinginevyo kazi itakuwa ngumu. Hizi nguzo zinawekwa na wajenzi kwa sababu ndio zinashika jengo. Mungu anaweka kwenye huduma yako watu wanao point, hata kama ni maskini, hata kama ana elimu, hata kama ana elimu ya juu, anawekwa kwenye nafasi. Saa kunatokea jambo, Mungu anawajilia kwa sababu aliwatenga. Namuonya huyu fanya hivi, huyu fanya hivi, huyu fanya, kwa sababu anawajilia kwa sababu ni wa kwake. Kama umemweka yeye, wewe, yeye hawezi kuwajilia. Adui atatumia mlango wa hawa waliowaweka. Umenisikia hapo? Atatumia mlango, hata kama ni ndugu yako wa kunyonya, atageuka. Adui atatumia mlango huo huo, maana wewe umemweka. Na Mungu tamwita haji kwa sababu yeye hajamweka. Lakini Mungu akimweka, akitaka kukosea, Mungu atamjilia mwenyewe. Atamwambia nitakushughulikia kwa sababu mimi ndio nimekuweka kwenye hii nafasi. Nikaenda Ujerumani. Mungu akanisaidia. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya furaha. Kwa hiyo nikasafiri mwenyewe.
Wakanilipia tiketi na nini. Nikaenda fika Amsterdam, nikatoka hapo masaa mawili naenda Ujerumani. Wakanipokea, nikapelekwa kwenye hoteli nzuri. Kesho yake nikazungushwa mpaka kwenye nyumba zao. Na furaha ambayo ni kubwa. Unajua mtu akiwa na furaha ametendewa, wewe ndio unatakiwa uwe na hekima. Vinginevyo utachukua vitu vya watu. Asikiaye nafahamu. Na wewe ukiona kamlango wako hujui ni kipimo chako. Kesho yako ananiambia, Bishop, tukwambie leo tunakuona kwa macho. Nikamwambia ndio mimi hapa. Mungu akubariki baba. Wanaoshuhuda na makanisa yao, ana makanisa matatu. Nikatembezwa nakuwa kama, yani nakwambia kuna saa ya raha naye Bwana. Kuna saa ya raha. Sio saa yote unanuna tu kama soja. Kuna saa ya raha Bwana. Ha? Kesho yake wananipeleka kwenye nyumba yao, wananipa nyumba. Basi nakupa hii nyumba Ujerumani, ukija ufikia hapa kwako. Hapa ikasema Utafanyaje? Na wanasema ndio sadaka yao. Tuambizane ukweli. Nani Ulaya? Sio Ngaramtoni. Sio Mateves. Ni Ulaya, sio Makuyuni. Hello. Na ni mji gorofa hii hapa. Tunakupa hii ni sadaka. Mungu amefanya makubwa. Tukupe nini Mungu? Mtumishi wa Mungu. Hii sadaka tumetoa na mume wangu. Lakini ndani nafanyaje? Kadri wanavyoendelea kuongea moyo wangu nakosa amani. Lakini ni baraka kubwa sana. Wewe ungesemaje? Shetani shindwa. Shetani usizuie baraka za watu. Nimejua kupambanua. Huyu ni Mungu, huyu sio Mungu. Si ni sawa? Kwa hiyo nikasemaje? Nikamwambia sawa, unajua jambo hili ni jema. Sasa kwa sababu nimeona nyumba, twendeni hotelini tutaongea. Tukaenda tukapata chakula, wakanipeleka hotelini. Wanaita ya nyota ngapi? Nyota 5. Niko juu. Nzuri. Kuanzia chini unatembea na zulia, carpet. Kuheshimiwa ni nzuri bwana. Vumilia kidogo bwana, unaenda kuheshimiwa. Vumilia kidogo tu. Lakini kiburi kisipate nafasi. Ndugu yangu wewe jilinda na hiyo. Kama Mungu amekuita. Kufika mimi moyoni namwambia Mungu nipe hekima ya kuongea nao, maana huku unaniambia hapana, huku unaniambia hapana. Na ninajua ni wewe, siwezi kusema shetani. Nipe hekima. Elisha anamwambia Gehazi, huu ni wakati wa wewe kupokea hivi vitu. Ndio akanipa hilo neno. Naambia nifafanue kibibilia, huku naniambia nakataa. Maana yake ni akaniambia nimemuulize Elisha namuuliza nani? Huu ndio wakati wa kupokea. Maana jamaa watu wameponywa, wamemshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu amekataa zawadi kwa uongozi wa Mungu, si ndio? Vinginevyo wangepokea zile zawadi wasingemjua Mungu. Wangejua Mungu wa Israeli ni Mungu anayehongagwa. Ni sawa si sawa? Ni hongo. Kwa hiyo Mungu kimpa zawadi anakuponya. Ndio maana angalia hiyo roho leo. Naenda kukutana na nabii lazima uwe na kitu cha kutoa. Anakufanyia huduma lazima ufaa. Sasa wanapata shida kuwalaumu ya nini? Unalaumu ya nini? Wewe fuata njia yako na Mungu ile njembamba, utokezee wamuone Mungu wako. Kwa hiyo nikamwambia Mungu inatosha. Maana saa hiyo huna Biblia, wasema fungua hapa. Usiende kuharibu watu. Wewe ndio unapewa siri. Usianze kusema Bwana ameniambia kama Gehazi na Elisha ndio maana haitaki. Unaumiza mioyo. Watu wameponywa, labda nafsi zao zinataka kutoa, lakini sio majira ya Mungu. Sasa ndio maana ya ufahamu.
Nikawashukuru, nikamwambia mmefanya vizuri, lakini niwaambie kitu. Nikamwambia ndio. Zawadi hii singefaa sana ningekuja na mke wangu nikaipokea. Wakaangaliana, si ndio? Akamwambia mama angefurahi sana ningekuwepo na mke wangu. Akasema basi hebu ngoja tumalize, tumesema huduma ya upande fulani tutafanya hivi. Basi tutakuja kwenda kule Frankfurt. Kuna eneo linaitwa, mji unaitwa Frankfurt. Ana kanisa huko. Kwa hiyo kipindi hiyo si tulisema unaweza kuja na mke wako? Nikamwambia sawa kabisa, ndio utakuja kupokea hii baraka. Amen. Tukamshukuru Mungu, nikawaombea baraka. Tulikuja kurudi na mke wangu, Mungu anaambia sasa unakwenda kwa ajili ya kwenda kupimwa ushinde. Vita ya pili iliyotokea duniani ilianzishwa na nani? Na Hitler. Hitler alitokea wapi? Mungu akaniambia kwenye ulimwengu wa roho ndio roho iliyokuwa inatoka kuzimu. Kwa hiyo nakwenda kupambana na ile roho. Ukishinda unakuwa mtumishi wa kimataifa. Hauwi mtumishi wa kimataifa kwa sababu unajua kuhubiri sana, kwa sababu umefikishwa kwenye hiyo renki. Na ukifikishwa kwenye hiyo renki, material unaopewa nao unapewa ya hali ya juu. Sema amina kama umeelewa. Mungu aliponiruhusu mimi naenda na kitu kingine. Kufika Amsterdam, mke wangu tuko naye, tunaenda mara ya pili kwa ajili ya kwenda kufanya na huduma kule Frankfurt. Mungu akaniambia sasa hakuna kula. Kuna kula kuanzia sasa. Chakula ulichokula kwenye ndege kutoka huko Afrika tosha. Unapanda ndege hapo, ndege yenyewe ilituacha. Tukahangaika hapo Amsterdam, tukapata ndege ya baadaye, maana ile ingine kutoka huko ilikuwa imechelewa. Tukaenda Ujerumani, tukapokelewa jioni. Tulipopokelewa tu, Mungu anaambia waambie huwezi kulala hotelini. Wameandaa hoteli. Na tena wanaona leo niko na mke wangu, si ndio wanafurahi zaidi. Na maua tunapewa. Watu wakubwa hao. Na maua ukipewa na kuambia usipoangalia shingo inakaa kama Yesu anaweza kuwaheshimisha watu bwana. Haleluya. Lakini nikamwambia nawaomba kutoka sasa nipelekeni kanisani. Wapi? Kanisani. Hapana, hapana, hapana. Kanisa ile kule sijui nani. Nikamwambia naenda kanisani. Hamtaki kwenda kanisani, nageuza tiketi yangu narudi. Kwa sababu nina dola ya kutosha, naweza kugeuza. Huwezi kuharibu injili ambayo Yesu ameanza huko chini. Watu wanaendaga Ulaya, wameenda wapi? Injili zimeharibika. Mimi nilikataa. Ya kwangu haiharibiki. Wala sileti mtindo wa kisasa sio kama wazungu kama nini. Wazungu naye Mungu amewajalia kwa namna yao. Sumbe naye amejaliwa kwa namna yake. Nikimuita kwa namna hii anayefundisha anatokea. Ndio hivyo nikamwambia ndio hivyo. Wapi? Kanisani. Na kipindi hiyo barafu. Ni wakati wa barafu imeganda. Barabara mpaka zimwagiwe chumvi, magari yale special yapite. Barafu. Ndio mimi napelekwa kanisani. Ni saa ya kumwambia Mungu nisaidie. Nisaidie. Yesu alipimwa akachukuliwa na Roho Mtakatifu baada ya kufunga siku 40 kupelekwa jangwani. Watu wanafikiri wakifunga siku nyingi ndio shetani anaogopa. Ndio kwanza anakuja. Shetani haogopi kuja kwako. Watu wengi wanajihami, hayo ni mafundisho ya woga. Kila saa hata umeme ukikatika shindwa. Umeme una shida gani? Si umeonaga hiyo? Ni mafundisho manyonge. Yesu anafunga siku 40 ndio anapelekwa wapi jamani? Jangwani ili akajaribiwe. Mungu akikuongoza kufunga muda mrefu, elewa lo, unakwenda kukutana na kitu kingine. Na Mungu anaandaa roho yako kwa muda huo ili ukashinde, sio ukashindwe. Na mimi huko Afrika nilifunga zaidi ya wiki na mke wangu akafunga. Nikamwambia sijui kufika huko, anaambia unakwenda kupimwa na ile roho iliyoinuka kutoka Ujerumani ikaleta vita ya pili ya dunia.
Ninahadithiaga ile kitu, nakwambia wewe kwa sababu ni mtumishi, roho yangu huwa narudi kuangalia ilikotoka. Sasa hiyo nikiangalia mazingira nilikozaliwa, asili ya kwetu, ninamwambia Mungu nisaidie, nisaidie. Ningepimiwa hapa huenda ningetoroka. Mungu ana vitu vizuri, lakini anataka kumhakikisha mtu. Mungu yuko kila mahali na nguvu zake ni za tofauti sana, lakini shida mtu. Watu wanageuka. Watu wakishatembea na Mungu ndani anamzoea. Wengine walikuwa wanamuitaga uncle, Uncle J. Hivi Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni uncle? Hey. Mazoea ni kitu kibaya sana. Mungu ambaye akinyamaza tu dakika moja pap, unaoza. Unaoza. Unaweza ukashikwa hata na kansa ukaoza, watu wakashika pua hivi. Mungu sio jua, Mungu aliumba jua ambalo likiwaka tu tunatafuta miavuli. Yeye yukoje? Shida, Mungu akaniambia ni mwanadamu. Shida sio mimi, mwanadamu. Nikimtumia kidogo anajiweka kwenye nafasi, anataka awe kitu zaidi ya Mungu. Unatumiwa kidogo unataka yani utajaza mwenyewe. Kimwili unaona ni vizuri, lakini ni vibaya. Nikapelekwa siku mbili hujala, unakaa kanisani, alafu nakwambia hapa askari watajua huko hapa, wakigonga mlango fungua. Nikamwambia nini? Nikasema watakuuliza tu, maana watajua huko. Wenzetu sijui wana vyombo gani. Nikamwambia kama ni maaskari hao si ndio wazuri wanatulinda. Basi nikalala hapo. Mke wangu akamtafutia kichumba kwenye kona kama pale, sehemu ambayo wakati mwingine wanabadilishia nguo wenzetu pale, na kigodoro cha karatasi kile karakara hapo, angalau ajifiche barafu. Mimi niko hapa, madhabahu ni ya watu huku, mimi nimekaa hapa. Nikuulize swali, unajua unakuja kupimwaje? Unajua inakuja saa ngapi? Swali, usingizi utakuja? Utoke wapi wewe? Usingizi unakuja watu ukiwa wamekula. Alafu nataka kupewa vitu vya thamani vya Mungu, uaminiwe. Mungu akanisaidia. Mungu akanisaidia. Lakini vita ilikuwa mbaya. Umeonaga ile mashine hii ya kukereza mbao? Ile ambao unaona meza iko hapa, kimashine kenyewe kamejificha hapo. Ubao ukipitishwa hapo unakatwa yue, inagawanywa. Ikaletwa roho ya aina hiyo. Sijui nielezeje katika roho. Nakuja kushindana na mimi. Ni kama Goliath fulani. Nakwambia leo unagawanywa gawanywa, hawatajua hata sura yako. Wakati namuita Yesu, mpaka sauti yangu inafifia. Niliita kwa nguvu ya kibinadamu. Kwenye ulimwengu wa roho kumbe kuna nguvu ya mwili. Kuna nguvu ya mwili kitawala, unyenyekevu wa Mungu unaondoka. Ndio maana unaona watu wana viburi vya uzima, wanajiinua. Ulimwengu wa roho, asili ya mwili inapata nafasi kubwa kuliko ya roho. Nikamwita Mungu na niko kwenye ulimwengu wa roho, mpaka ile nguvu imeisha, Yesu hajatokezea. Lakini nilipomwita kwa kulia, sina msaada wowote, ndipo alipotokezea. Na alipotokezea, ule ufalme uliyeyuka mbele ya macho yangu.
Alafu Mungu akanichukua akaniambia, umeshinda na sasa nitakutumia kimataifa, utakuwa baba wa kiroho wa kimataifa. Wewe unatokea kwenye ulimwengu wa roho unashinda, alafu huna neno, unabaki na ndoto. Ndoto hizo zikiendelea utaharibu kanisa, maana hazina tafsiri. Mungu akikutokea atasema kama alivyosema na Suleiman, ukiamka kumbe ni ndoto, lakini amezungumza na wewe. Nimeeleweka kitu nasema? Sema ufahamu wa rohoni. Sasa nikuchekesha kitu cha ajabu. Tumeenda na mke wangu, wakatuchukua. Baada ya kumaliza siku ya tatu wanakuja kutuchukua, na wao wanatetemeka, sema watu wako salama kweli? Wakakuta tumetulia. Wakaja asubuhi, tukamshukuru Mungu pamoja, ndio wakatuchukua kutupeleka hotelini, ndio tukaanza kwenda kula na kunywa. He, nilikula. Ala, nilikula bwana, si nimeshinda? Ala, wewe unafikiri mchezo? Na vyakula unapewa bure. Ala, ambia mke wangu kula bwana, leo huko Ulaya. Mama akasema hivi kweli ndio Ulaya huku? Nikamwambia ndio huku mwaya. Acha tu ucheke kidogo, maana unaweza kutoka umenuna kama soja. Na hapa tuko mbele za Mungu atupae maarifa. Unaweza ukaangalia watumishi kafiri ametoka mahali kirahisi, utamfurahia akishinda. Akishindwa ni mbaya kuliko shetani. Akishindwa kwenye renki aliyofika wakati Mungu anamwachilia na shetani, akishindwa shetani anamkamata. Nenda muulize Goliath na Daudi. Daudi angeshindwa, wangekuwa mateka wa Goliath, wa shetani. Na unajua Goliath alikuwa anatumia jina la miungu yake, na Daudi alikuwa anasema umeyatukana majeshi ya Mungu, Bwana Mungu ali hai. Ilikuwa ni vita Goliath na Mungu aliye hai. Na unajua Goliath na Mungu aliye hai, lazima Goliath apigwe. Na mimi kwa sababu nilienda na Yesu aliye hai, na kuambia hivi, ule ufalme wa nani ule wa Hitler ukauawa. Kutoka hapo nikapata kibali kikubwa. Naamini wengine mmeelewa. Mungu anaenda kukupa kibali cha kulea vipawa na karama. Faida yake ni hii: kama hakuna vipawa na karama ndani ya kanisa, kanisa hilo haliwezi kukua. Haliwezi. Na kanisa linalokuwa ni vile ambavyo vipawa na karama vinazaliwa. Vipawa vya uombaji, uimbaji, ushuhudiaji, vya uinjilisti vitazaliwa, vya kuona. Wengine watawekwa kama walinzi ndani ya kanisa, wanasikia tu kuliombea kanisa. Kazi yako wewe ni kuwatia moyo kwa upendo, maana wengine wengi wanaokwenda kuinuliwa ni maskini, na hiyo ndio ambayo watu wengi, wachungaji wengi wamepigwa kona, wamepigwa chenga na Mungu. Wanafikiri kama fulani ndio angapewa kipawa hicho. Hapana. Mara nyingi Mungu akitaka kusaidia anakuinulia maskini, anaachilia kipawa na vikarama kwa maskini ambaye hata mlo hana. Alafu namuona Mungu akimshika. Wewe usipoangalia unampuuza, lakini ukimlea kwa upendo, wale watu hawana kitu kingine kinachotegemea, maana ni maskini, hana chochote. Anakufundisha jinsi ambavyo huduma inaanzaga from chini, na wao watakuwa namlilia Mungu kwa vipawa hivyo. Kama ni cha kuomba, anaomboleza juu ya kanisa, lakini nikimwangalia ni kabibi kizee, hana hata mtu wa kumtunza. Na saa ingine Mungu atakwambia nenda ukampelekee ule nguo, pelekee unga, pelekee chakula.
Kumbe yeye amejifungia huko na hakwambii, ameonywa na Roho Mtakatifu. Analia, anamwombea pasta, anamwombea mke wa pasta, anaombea watoto wake. Wanakuwa walinzi. Na kanisani unaona vipawa vya kushuhudia, na wakiletwa mbele zako, wewe Mungu amekupa ujumbe, ukiomba tu ukifanya mikono hivi, baada ya muda unaona watu wanasema tumeponywa, tumefunguliwa, nimeona Mungu amesema na mimi hapa, sitaondoka, nitakuja hii kanisa. Watu naona wanaanza kuja kushoto, kulia, magharibi, kaskazini. Wewe ni mlezi, wewe Mungu amekujaza tu na ufahamu wa rohoni, unaelewa kila kitu rohoni juu ya kazi ya Mungu. Na wale watoto ni watendea kazi, ni vitendea kazi. Mungu anawatumia kwa vipawa na karama. Baada ya muda unaona Mungu analiheshimisha hilo kanisa. Kila mtu anayekuja, hakuna makundi. Makundi yanatokeaga kwa sababu hakuna vipawa na karama ndani ya kanisa. Lakini kama vipo vipawa na karama ndani ya kanisa, nani ataanzisha kikundi? Nani ataanzisha majungu? Watu wana hofu ya Mungu aliye ndani yao, hawataki kumkosea ndani yao, maana anajifunua ndani yao. Mungu akiwa anajifunua ndani ya mtu, mtu hawezi kufanya ombea, kwa sababu anamwogopa yule Mungu, nikimpoteza nitampata wapi? Na hiyo ndio njia ya pasta kanisa lake kukaa salama na kukua, kukua kiroho, kukua kiidadi. Na inapoendelea kukua, baba, heshima inakuja. Mungu anampa heshima ubaba kwa wale ya hiyo huduma. Hata kama hutaki kumheshimu, unaanza kumheshimu, hofu inakupata. Kwa nini? Mungu anaendelea kumpanua, hutamzoea tena, anakuwa kitu kingine. Sema amina kama unanielewa. Na ukimzoea vibaya unaweza ukaharibikiwa, sababu ni madhabahu ya Mungu. Sema amina kama unanielewa. Nipungie mkono wako tu. Kwa nini kanisa halikui? Wewe mwenyewe hulei vipawa na karama, itakuwaje? From nowhere tu likakua. Linakuwa kwa sababu kuna vipawa na karama, na kazi ya vipawa na karama ni kufanikisha huduma. Fanikisha huduma yako uliyoitoa. Na unasema inaweza ikasumbua, itasumbua wapi? Mwenye kazi si yupo? Aliyeleta vipawa na karama si yupo? Hey, tena wao ndio wanambeba pasta zaidi. Wakikosea utaona watavyoshughulikiwa. Watakuja kwa magoti kwako, baba tusamee, unajua ilikuwa hivi na hivi, nisamee tu baba, niombee. Ndio nawaambia baba, msirudie jambo kama hili. Kama una shida, una jambo lolote, njoo nishirikishe. Basi. Na mafundisho anayekupa yanatoka juu, sio yale ya kujihami. Unajua kuna watu wana mafundisho ya kujihami, ni kama analinda. Funga kitambaa vizuri, unajihami. Funga mguu vizuri, unajihami. Unajihami nini? Kwani wamekufa msalabani? Cha msingi ujue kweli maneno haya yanayofundisha ya Mungu nimepewa na nani? Mungu anaweza akakupa mstari moja, umekaa usiku kucha, akakupa mstari moja. Saa unapohubiri inasambaa kama mafuta ya taa. Mungu anapanuka ndani yako. Na kila mtu anapata utoshelevu. Hata kama hajasalimia huyo mtu amekaa kimya kimya, anakutana na Mungu, maana unamsema ndani. Kutoka hapo kanisa hilo linatimia lile neno, na anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwani vipawa vinafanya kazi, heshima ya Mungu inaonekana ndani ya kanisa. Mungu analitunza kanisa. Asanteni kwa kunisikiliza kipindi hichi, na Mungu mwema akubariki sana. Amen.